Anaitwa KS. Sasa hii nimeshika jina yako sasa.
Yes, Mr. Bahati. Sahii sio KK.
PKK. Hebu nikuulize,
Yeah.
wewe unajenganga beat na pesa ngapi?
Yeah?
Unajenganga beat na pesa ngapi?
Beat huwa ina vary kama ni exclusive ama ni lease.
Kama ni?
Kama ni exclusive ama ni lease.
Wacha we ni nini hizi lugha mingi? We niambie, we tunaishi na kina PVC, kina ZB, kina nani? We niambie unajenga beat na lakini KS ni kama unataka zile tabia za Magic.
Sawa. Hmm?
Magic unajua hiyo kutusumbua hivyo kila mtu akutoroka.
Ai.
Tutakutoroka na hatujaanza.
Ah.
Nataka Magic kila mtu amemtoroka Nairobi bana. Watu walimuogopa hadi Otile Brown.
Hizo zake za kiki, hizo zake za kiki ni ngori.
Lakini Magic ni kikimeka.
Huyo amespecialize.
Huyo kwa level yake, unasema wewe tumweke tu kwake, tuachane na yeye.
Huyo ako kwa klasi yake.
Wewe niambie beat.
Yeah.
Niambie unajengana na pesa ngapi? Kwanza sasa hivi kuna corona. Sisi wote tuko kwa corona, Uhuru ametufunga kamba.
Sasa hivi vile kuna corona nitafanya na 20, na 20K.
Ai, si upcoming hatuwezi pata hiyo pesa.
Alafu
Sasa ujinga weke tutapigana kwa hiyo
ati nani upcoming?
hizi upcoming tutapigana.
Wewe unajiita upcoming na umekuwa kwa industry tangu, yani ni umekuwa kwa industry na unajiita upcoming.
Na hiyo list ni gani sasa hiyo?
Eh?
List ni kama sasa ati vile watu watatu watatumia beat ama watu wawili mtu hivyo.
Yeah.
Fanya hivyo, acha na mambo ya 20K. Hakuna nini. Fanyia hivi pia out of goodwill. Niuzie hii beat yako na 10,000.
Eh? Nikuzie?
Uniuzie beat yako na 10,000. Si bado unaendelea kuitumia?
Beat gani hiyo? Hii yangu. Sasa unajua lazima tena pia hiyo ni ya studio time. Hujanielewa?
Wewe KS wewe, acha joke wewe.
Beat, sikiza. Sikiza, sikiza.
Mungu anakusikiza.
Sasa ndio hivi.
Na Mungu ako kwa hii conference call.
Of course amekuwa na ako kwa roho zetu.
Mungu. Basi. Ni kweli.
Here's the thing. Wasanii wengi they don't understand. Kuna hiyo studio time mtu analipia ya hiyo ku make beat, unaona? And then from there pia
KS wewe niambie, acha na mambo studio time na nini.
kuna contract pia bado lazima ikue kwa beat, unaona? So producer inaitwa nini? Producers inaitwa rights lazima zikuwe pia respected hapo kwa split sheet.
So tuseme kama producer mlijenga wanne
So kila mtu mnagawana tu.
hapo mnakula 3%, 3%, 3%.
Ni kuagree tu. Sisi ni vitu tu mnaketi mna agree. So tunaweza decide maybe itakuwa imeandikwa kwa contract ama itakuwa ni utalipia one time, na kulipia beat one time ni ngumu.
Ni kweli.
So mtu ulipia tu studio fees ya beat imekiwe, alafu sasa mna agree what percentage the producer atakuwa anapewa.
Haya, KS. Mimi nikwambie kitu moja. Your professionalism yangu. Sitaki kucall manager wako na sitaki kumpea managers wangu.
Mbona hutaki kufanya hivyo?
Tuanze hii discussion from zero. Najua unaelewa hiyo, unajua pia mimi hata wewe unachokesha tunashinda kwa hii team.
Wewe ndio,
Unless uko na aim nyingine, unaelewa?
mimi sina aim nyingine.
Najua pia wewe najua inakuchokesha, unajua pia si furaha kila mtu mnaargue kila saa, mko back and forth, si ni kweli? Sawa. Mimi acha nikufanyie kitu hata sijauliza management, na hiyo tutafanya out of goodwill. Na hiyo ni the best. Yaani wewe ukiona wezi, mimi najua wenyewe wewe uko na issue nyingine. Unajua pia unaweza kuwa niko na adui mpya na sijui amekutuma. Pengine nilikosea Rayvanny akaamua kunifinya through wewe, ama Harmonize akaamua we nilikosea Mbosso huko amenitafutia kiboko yangu Kenya.
Sasa zi mimi zi mi kitu hiki.
Sasa pia nikwambie Kenya. Na hiyo nimekuambia out of uko na familia?
Of course.
We vile nilikuona lazima.
Hello?
Yes.
Yeah, ni aje Bahati?
Niko poa, niko poa. Sasa nani akiendelea, Maria akiendelea kutengeneza hizo vitu, eh?
Eh? Eh?
Nimeshare the same tu na hawa watu wangu wawili watatu, eh?
Mm.
Including ule msee mwenye unajua nini yangu inaraniwa na watu wa Ziki au Ziki Africa.
Yeah.
Si unawajua hao.
Actually, one of Maria's clients ako kwa hiyo list ya Ziki I saw.
Sasa one of the things, kiao sasa unajua mi decision yangu of course mi nimemake out of goodwill hiyo hadi kutoa percentage and all that, eh.
Mm. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
But out of hao hawajakuwa content, unaelewa ile ya unajua pia kila mtu ako na opinion yake, hawajakuwa in terms of hii ngoma kumatch or anything, unaelewa.
Yeah, everyone. Mm. Mm.
So wamepeana India ina process hii ishapeanwa, imeandiwa over YouTube kuangalia anyone mwenye anaweza kuwa alibite, na understand.
Mm. Mm-hmm. Mm.
So wakiendelea, nimekupea tu info ujue sahii iko YouTube sahii kesi.
Mm. Ati?
Sahii nimekupea tu info ujue at least the case iko sahii iko 100 YouTube as we speak sahii.
Mm. Okay. All right.
The two links zimepeanwa YouTube, process imeanza.
Okay. Sawa.
Juu of course hawa na feel lenyewe as much as hata kama nataka kuido out of goodwill musically as much, hata wakiangalia kwa zile avenues zenye zionyesha matching zinakataana kabisa, info inakataana.
Mm-hmm. Mm.
Hii ingine inaonyesha hii instrument ni brass, ingine ni saxophone, yani haziko ateni nini.
But actually, unajua mi as a producer naweza sema as the producer of the said song, eh?
So
It's not about that instrument nini nini, it's all about the melodies and
ni sawa, we wacha tu zipeanwe.
Okay.
Unajua YouTube wakidecide
Mm.
pia hiyo inatusaidia kujua where we are speaking. Juu unajua pia mimi nimetry kupeana offer yangu pia out of ile goodwill, lakini unaona pia manager juu pia ananipush sana, nipo before to make any agreement, the said platforms pia ziseme what's their opinion.
Oh. Mm.
Una understand?
Sawa.
Juu hao hata wanaweza ona na wa pull down moja wenyewe, una kwa hivyo una understand, waseme setulini hivi na hivi, so wacha i proceed.
Mm. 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 Haya, sawa sawa.
Sawa, asante. Akimaliza wewe utaniambia juu mimi hajanigetia back.
Sawa, ulimtumia nini in writing zenye nilikuwa nimekuambia
Lakini unaona saa hii nilikuwa nimemtumia hata split sheet kwanza, nikaitoa kwanza to agree. Unaona hiyo ukishaandika kitu in writing na bado hamja agree, ina according to the law si right. So nangoja hiyo YouTube tu ikitu show tu, hiyo ni main, one of the main nini.
but okay, mi I thought hiyo offer ulikuwa umeambia Marie ndio nilikuwa nataka useme.
Then tuta nini point gani hiyo?
Tukiongea na Marie ulikuwa umemwambia proposal yako.
But unaona mimi nawapea proposals lakini inakuwa hiyo we don't like that, we don't like that. So unaona ni hard nitafute kama malaika whatever nyinyi mnataka. Unaelewa niko position now ni hard sana juu nikisema hivi hawataki, hivi mnataka, unaona hapo inakuwa hard sana juu na
Haya. Sasa haina noma. Sawa basi wacha, okay, wacha basi hiyo process iendelee, utani update ukipata any feedback.
sawa. Thank you.
Poa. Hey, Buda.
Leke,
Buda, ninaona ume pull down song yangu.
usikii sasa mimi ndio naamka tu saa hii, hata nataka kukuadia saa hii juu hata sikuelewa vile umenitext hiyo.
Yo bro, my song has been struck from YouTube. Umeambia Teddy B pull down song yangu, si ndio?
Sasa vile naongea na simu saa hii ndio naona miss call za TTV saa hii saa hii saa hii.
Ah, najaribu kumpigia song nini phone yake iendi.
Ndio huyu, wacha nimpe ruhusa, nimuulize ruhusa. Sasa mimi nimeona miss calls zenyu wote wawili, nimetry kumcall ndio ananicall back, nimeamka tu saa hii.
Mimi hata sijakupigia, nimeona tu kenye umefanya, nikaona the level of
Ni Teddy B, si ati ni mimi, na nataka nielezee ni kwa nini.
Ay, ona, sikiza Bahati,